Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya GSM Group Fatuma Abdalla amesema kampuni hiyo imeweza kufanya huduma kwa weledi na kukidhi viwango na mahitaji ya Watanzania tangu kuanzisha kwake mwaka 2014, ambapo hadi sasa imekuwa ikiunga mkono jitihada za serikali katika ulipaji kodi kuelekea uchumi wa viwanda. Fatuma ametoa kauli hiyo wakati wa uzinduzi wa bidhaa mpya ambayo ni hamila aina ya Anchor Yeast inayotajwa kuwa na ubora ikithibitishwa na TFDA hapa nchini.
Shirikiana na wabia wenzetu wa Afrika Kusini ijulikanayo kama Anchor Yeast. GSM Group ni kampuni ya Kitanzania ambayo ilianza kutambulishwa hapa nchini mwaka 2014 ikiwa na malengo ya kuendesha biashara na kubadilisha maisha ya Watanzania hapa nchini na nje. Tumefanya yote haya kwa kurahisisha upatikanaji wa bidhaa zetu zenye ubora ulioidhinishwa na mamlaka zote za serikali ikiwemo TFDA. Naweza kuzitaja bidhaa zetu chache tu kama vile mabati, misumari, magodoro, vifaa vya bafuni pamoja na vifaa vya umeme zikiwemo betri za magari na betri ndogo. Pia tunatoa huduma za usafirishaji wa mizigo nchini pamoja na nje ya nchi kwa kupitia kampuni zetu. Pamoja na mafanikio hayo, bado tunaendelea kutengeneza ajira na kutoa fursa kwa Watanzania kila mwaka, zikiwemo ajira za moja kwa moja na kupitia wafanyabiashara wengine. Lengo letu ni kuhakikisha kila Mtanzania popote alipo nchini anapata huduma zenye ubora na kwa gharama nafuu. Pamoja na kufanya shughuli zetu za kibiashara, tumekuwa tukishiriki katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, kijamii na sekta mbalimbali za kumkomboa Mtanzania kutoka sehemu moja kwenda ingine kwa mafanikio zaidi, ikiwemo sekta ya kilimo ambayo ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi yetu. Kupitia kilimo tumeweza kuwaletea wakulima mbolea bora pamoja na kuwapatia elimu ya matumizi ya mbolea kupitia shamba darasa ambalo tumelianzisha nchi nzima kwa sasa. Kwa kufahamu umuhimu wetu katika ujenzi wa uchumi wa Tanzania, tumekuwa tukiiunga mkono serikali kwa kulipa kodi stahiki kwa maendeleo ya taifa letu. Lakini pia tumekuwa tukizingatia uzalishaji na usambazaji wa bidhaa bora zinazodumu na zisizo na madhara kwa watumiaji.
Zungumzia hamila hiyo mpya, mkuu wa mauzo na masoko wa GSM Group Alan Chonjo amesema tayari iko sokoni na kutoa wito kwa yeyote anayependa kuwa wakala awasiliane kwa ajili ya kutoa huduma hiyo, huku mwakilishi wa Anchor Yeast kutoka Afrika Kusini Oscar Mohilabe ameongeza kuwa Anchor Yeast inapatikana nchi zote za Afrika Mashariki na kwamba pamoja na SADC ikiwa na zaidi ya miaka 90 tangu ianze kutengenezwa na leo imezinduliwa rasmi kutumika nchini Tanzania.
Ingia kwenye ubia kati ya GSM Group pamoja na Anchor Yeast. Anchor Yeast ni kampuni ambayo iko South Africa, ni kampuni kama alivyosema ina miaka zaidi ya 90. Walishajaribu kuja hapa nchini lakini distribution ilikuwa ngumu, lakini sasa wapo na GSM Group ambayo inafika kila kona ya nchi hii. Hamira hii ambayo nimeishika ni hamira ambayo kama nilivyosema ina miaka 90, inatengenezwa katika viwanda zaidi ya 82. Inauzwa nchi zote za SADC, inauzwa East Africa na sasa imeingia Tanzania. Ina ubora wa hali ya juu na pia inakuja kwenye pack za aina mbili. Kuna pack hii ya gramu 500, yani nusu kilo, lakini pia kuna pack zile ndogo. Kwa hiyo kama unahitaji kwa matumizi ya nyumbani unaweza ukapata ya kwako, unahitaji kwa matumizi ya biashara unaweza ukapata size yako. Na details nyingine, Oscar yupo hapa ambaye ataweza kutuelezea zaidi, yupo leo, yupo hata kesho kwa ajili ya kutoa technical support, kwa ajili ya watu kuelewa zaidi, na hata kama ikatokea unataka aje kwako kwa ajili ya kukuelewesha zaidi, fursa hizo zipo. Tunajivunia kuwa na Anchor Yeast, na kama madam alivyosema hapa, Kampuni yetu inakuwa, imeanza 2014 lakini sasa 2014 lakini sasa inakwenda mipaka mingi. Kwa hiyo tuna imani sana na bidhaa hii kwa sababu ina viwango vya kimataifa, imethibitishwa Tanzania na imethibitishwa duniani pote na ni halal. Lakini pia kama nilivyosema, mwakilishi yuko hapa zaidi ataendelea kuelezea, na kama tulivyoona kwenye video, na kwa wale ambao watataka kujua zaidi pia fursa zipo, unaweza ukabaki ukaelezewa zaidi. Kwa upande wa masoko na mauzo, bidhaa hii itauzwa nchi nzima. Ni bidhaa ambayo tunaweza kujivunia kwamba ni ya ubora wa hali ya juu.
Our new partner, GSM, I thank you for this occasion. And our distinguished guest, the media, the bakers, and all our future consumer customers, I welcome you. In terms of Anchor Yeast, I was hoping that the video will play before so that you can get an understanding of what Anchor Yeast is all about. But in brief, what I can say is that Anchor Yeast, it's a South African-based company. It's currently owned by Lallemand, which is a French-Canadian company based in Montreal. Lallemand is one of the top 3 yeast manufacturers in the world. Currently, we've got our facility in Durban, and Anchor Yeast is the only yeast manufacturer in South Africa. In terms of market share, we have in excess of 80% market share within the South African market. And our South African facility, it's now capable to supply South Africa, the SADC country, East Africa, and West Africa. We've recently increased our capacity. Quality has never been an issue at Anchor Yeast. Our quality product competes with any brand that you can find in any market. In terms of availability, we are currently available in East Africa, in Kenya, Rwanda, and now recently in Tanzania. And we are delighted to be here. We have supplied our product to Tanzania many years ago, but what we didn't have back then was a formal structure where we can have a distributor that is reliable, that we can work with. Our strength in terms of product, it's not only to supply product. We are a company that provides technical support to our customers. As you know, there is a lot of challenges in bakery. And what we don't want to do is just to supply product to a customer. We provide technical support. The other thing that we do, we've got a training facility in Johannesburg, which is open to our customers. It's a fully accredited baking center.